Ndugu Kazola, naziona taarifa za mkeo hapa. Kwanza ni mjamzito na inabidi ujue namna ya kuishi na mwanamke mjamzito, lakini pia hali yake sio mbaya sana, ila kuna shida moja, kuna upungufu wa maji mwilini, lakini pia ana stress pia. Kwa hivyo kuna vitu inabidi uviangalie, lakini pia mapigo yake ya moyo yako juu sana kupita kiasi. Kati ya vitu ambavyo inabidi uwe makini ni hali kama hizi za mama mjamzito. Hapaswi kupata changamoto, kufikiria sana kupita kiasi, kufanya kazi ngumu na kuingia kwenye migogoro isiyokuwa ya lazima. Unajua madhara ya hivi vitu ni makubwa sana, japo kwa sasa huwezi kama ukayaona. Kingine, msongo wa mawazo, migogoro ya familia, ugomvi wa mara kwa mara huwa ni vitu vinavyoweza kuchangia mwanamke kupoteza ujauzito wake. Japo ni kitu ambacho hatukiombei, lakini hivi vitu inabidi uwe navyo makini sana. Wakati mwingine mwanamke akifikiria kupita kiasi sana, pia hali hii huwa inaweza kutokea aidha ya kiumbe kuwa katika hali tofauti kilichoko tumboni au kiumbe kuharibika kabisa. Nadhani wewe ni mtu ambaye ni mwelewa sana, jitahidi sana kujifunza vitu hivi na kuvidhibiti kwa mkeo kuanzia sasa. Japo hali yake haijatengamaa, inabidi yawe chini ya uangalizi wa madaktari takribani wiki 3 hadi 4. Nadhani ya kwangu ni hayo.
Bwana daktari, kwanza nashukuru sana. Mara nyingi umekuwa ukitoa ushirikiano kwenye familia yetu. Naweza nikasema tu kwamba wewe ni daktari wa familia, lakini pia swala la mke wangu la kufikiria kupita kiasi, ili jambo limetokea hali ya kuwa mimi sikuwa na uwezo wa kulizuia. Unajua mitihani ya maisha hujitokeza tu tena ghafla, na mtu huwezi ukajua kinatokea nini, na sisi tungejua kitatokea nini, wala tusingeenda popote, tungeshinda nyumbani au tukaenda kazini japo ni wikendi. Lakini kadari za Allahu Subhanahu wa Ta'ala huwezi ukazizuia kwa chochote kile. Kwanza mimi binafsi sipendezwi na hali ya mke wangu. Kwanza nawaza naishije hizi siku ulizosema atakuwa chini ya uangalizi wa madaktari. Kikweli sijazoea kuwa mwenyewe, sijazoea kuwa mwenyewe.
Hapana brother, jikaze, jikaze tafadhali, vumilia. Hii hali huwa inatokea. Najua kwamba una uchungu sana kuhusu hali ya mkeo. Ni kweli mkeo ni mgonjwa na hali yake si nzuri, lakini haimaanishi kwamba hali yake ni mbaya kupita maelezo. Hapana, tunajitahidi kumpa huduma na atarejea kwenye hali yake. Hupaswi kulia, hupaswi kulia wala kusikitika tena brother.
Daktari, naomba nikwambie kitu. Shida sio kwamba mke wangu anaumwa. Shida ni kwamba tawezaje kukaa nikasubiria kwa kipindi chote hiki akiwa kwenye uangalizi wa madaktari. Ngoja nikwambie kitu. Wewe ni daktari lakini una familia pia. Na mimi pia nikiwa ofisini ni bosi, ni mkurugenzi, lakini ukija kwenye familia yangu mimi ni kiumbe wa kawaida sana ambaye ikitokea familia yangu imeyumba, akili yangu inayumba. Mke wangu ndio maisha yangu na wazazi wangu. Sasa angalia hali alionayo, nashindwaje kuwa na huzuni? Nashindwaje?
Unaweza ukayaona kwamba ni maneno matupu, lakini sio kweli. Sio kweli, nikuhakikishie. Mapenzi yangu ya dhati kamwe kwako hayatokoma. Nitakupenda maisha yangu yote, hata kama ungeniona mimi ni takataka kwako. Ningekuwa sina wazo na wewe, ningetoka jela, basi ningeendelea na maisha yangu. Lakini kitu cha kwanza nilikuwa ni kuhakikisha najua usalama wako uko wapi. Najua ulifanya mambo mengi sana mimi nikiwa jela, kitu ambacho sikukitegemea. Nilitegemea ungesikitika na kuja kulia nyuma ya vyuma nilivyokuwa nimefungiwa, lakini ilikuwa tofauti. Badala yake ulikuwa unakuja na kukumbatiana na kubusiana na watu ambao ni chukizo sana katika maisha yangu. Ngoja nikwambie kitu usichokijua. Kati ya vitu ambavyo sintokubali katika maisha yangu ni kukuruhusu wewe uende ukaishi na mwanaume mwingine hata kama na pesa kiasi gani. Kifupi, nakupenda sana na siwezi kukubali kuona mtu anakuchukua na nikiwa niko hai. Siwezi kukubali.
Nimesema sitaki kusikia ujinga wako, funga domo lako. Nitakuitia polisi sasa hivi.
Aha, sasa umeamua kumwaga mboga, mimi namwaga ugali. Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Ni kwamba nakupenda sana na siko tayari kukuacha. Nakupenda, siko tayari kukuacha hata siku moja. Chagua kitu kimoja, uwe na mimi, uishi na mimi, au niwaeleze hao mabwana zako wote kwamba unawachanganya. Najua kwamba yule askari unamdanganya. Najua kwamba yule rafiki yangu Mkenya pia unamdanganya. Sasa mimi siwezi kukubali kubaki peke yangu. Siwezi, siwezi, maana nakupenda sana. Uwe na mimi au niwaeleze hao wote malaya wenzio kwamba uko nao na unawachanganya changanya. Utachagua moja, na hilo zoezi sihitaji lipoteze muda. Kesho nataka hilo jibu, na utajua wewe utanipigiaje simu, utapataje namba yangu ya simu au utanipata wapi. Wewe unajua napatikana Sinza Vibaoni, utanikuta utoe jibu sahihi.
Ha, usifanye hivyo.
Ah, unashangaa. Mambo ni matatu tu. Askari aambiwe ukweli, Mkenya aambiwe ukweli, au uwe na mimi. Imeisha hiyo, sihitaji maelezo. No comment.
Ah, najisikia uchovu, sijui kuna nini. Kuumwa sio kuumwa. Yaani nimechoka ghafla. Kichwa kimeanza kuuma. Ah, mapigo ya moyo yapo kasi. Kuna nini? Kuna nini? Eh. Oh, sijui binti wa watu jamani amejisikiaje? Jamani huyu mme wangu. Mtu anakuwa mtu mzima, tukisema ovyo nitakuwa nimekufuru. Lakini kikweli amenikwaza sana, amenikwaza. Wewe watoto wamekuja kuniona kwa furaha, wanaondoka na huzuni. Lakini hata hivyo yule binti jamani ana moyo mzuri sana. Hajaonekana kukasirika. Yule kama ingekuwa hata ni mimi, umeenda ukweni kuwasalimia, unafika mbele za watu wote uambiwa maneno kama yale. Jamani ameongea maneno makali huyu mwanaume. Namchukia sana, namchukia. Hata sijui yule binti anafikiria nini moyoni mwake. Maskini Kasofia kangu. Mwinga wangu mimi nakupenda. Usinifikirie kama ule mwanaume jamani. Mke wako na amepitiwa tu jamani.
Mdogo wangu, kwanza mdogo wangu, naomba nikuambie kitu kimoja. Unajua tangu tulivyoongea umenifumbua macho sana, yani kama umefungua ubongo wangu yani. Nimetafakari sana, nikawaza, nikawaza na kuwazua. Nimeona kwamba sasa nahitaji nichukue maamuzi magumu sana. Kuanzia sasa nataka nikuahidi kwamba nataka nishughulikie ule mpango wako ulioniambia kufungua car washing. Ila sasa kuna kitu kimoja naomba unisaidie. Unisaidie sana, unisaidie. Ni kitu ambacho kimenitesa kwa kipindi kirefu sana. Neno Sofia kichwani kwangu lilikuwa limenitesa kwa kipindi kirefu sana na nilishindwa kulitoa. Sasa na niseme mbele yako, sihitaji kusikia kitu kinachoitwa Sofia kwenye maisha yangu. Sofia ameshaolewa, ana mume wake, wana maisha yao, wanapendana, it's over. Na nilichogundua kwamba mimi kwa Sofia siwezi kubadilisha chochote kile, na wala Sofia hawezi akakaa akafikiria kuniwaza mimi mtu mshenzi, mtu fedhuli, mtu mbaya kama mimi kwa yale niliyomfanyia. Kwanza ninawaomba tu Sofia na mume wake Kazola waishi maisha marefu, Wapate watoto, nisiwe kama mimi nilivyokaa kwa kipindi kirefu na kale mambo ya anasa tunastarehe bila kuwaza familia. Kwanza Kazola ni mume bora kabisa. Mimi nawaombea waishi kwa kweli. Sihitaji tena kuona na kusikia kitu kinachoitwa Sofia kwenye maisha yangu. Nahitaji nifanye kazi, nitafute mke nioe, tuishi kama familia sasa hapa nyumbani, mdogo wangu.
Ah, mashallah, jamani jamani, hongera sana. Nashukuru kuona kwamba unarejea kwenye mfumo wako wa ufahamu. Unajua kaka, katika maisha huwa kuna vitu tunakosea, na tukishakosea inabidi tukubali kwamba tumekosea. Lakini ukishakosea ukajifanya mjuaji tu, hutaki kurekebishwa, huwezi ukaenda popote. Mimi kwanza nakupongeza sana kwa kuchukua uamuzi huo wa kuachana na mambo ya Sofia. Ni kweli kwamba Sofia wewe hauendani naye kabisa kwa lolote lile. Sofia ana maisha yake, Sofia ana familia yake, na wewe una maisha yako. Ni vyema sasa uchukue hatua, ufanye kazi, uishi maisha yako, walau basi hata Sofia na yeye apate amani na uhuru huko aliko. Nimeona umechukua uamuzi mzuri. Lakini nikupe angalizo moja, usije ukaongea hivyo kwa sababu ya kunilaghai mimi na kuniridhisha, labda umeona na kupigia kelele sana kuhusu kukushauri. Hapana, kama umeamua kuachana na Sofia, achana na Sofia kweli. Ufanye kazi kaka yangu, utafute mke uoe, uishi maisha yako tu. Sinaona mimi naishi na mwanamke wangu Enjo, japo tuna maisha ya kawaida, lakini Mungu anajalia, tunapata hicho tunachokipata, tunakula, tukikosa tunalala. Angalia maisha yanaenda. Hata mimi sio kwamba kuna vitu sija kuvipoteza maishani mwangu, hapana. Mimi nilikuwa na mwanamke niliokuwa nampenda sana ujanani mwangu kule nilivyokuwa vijijini. Alikuwa anaitwa Koku Banza. Unajua nilimpenda sana, lakini nilivyofikia hatua mambo yakashindikana, nilisahau na maisha yakaendelea. Leo na Enjo wangu.
Kwa Sofia sawa. Ila hapa kwa Koku Banza, hapa ndo tutakapoanzia. Mchumba wangu, naomba ruksa yako niende kwa Dobi nikachukue nguo zako za kazini. Si unajua mimi nilishindwa kunyosha kwa sababu umeme ulikata na siwezi kuondoka hadi unipe wewe ruksa. Na kingine, nataka niende kule mapema ili niwahi kurudi nifanye kazi za hapa nyumbani. Kama unavyojua leo ni Jumapili, kesho mapema tutakuwa ofisini.
Ah, jamani jamani, kai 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 kai. Ati sasa mchumba wangu, yaani mimi sijui niseme nini jamani. Sasa mimi naanzaje kukuzuia? Lakini upo sahihi kabisa. Hadi sasa mimi niseme tu kwamba naomba uende kwa amani kabisa kwa huyo dobi. Uende ukiwa umejaa ruhusa yangu mwili mzima. Kwanza mimi nafurahia kuona kwamba unajali na unalinda haki zangu vizuri. Hiki ndio kitu nachokupendea jamani. Naomba uende tu jamani, nenda tu, wala usijali kwa kweli. Au nikupeleke na gari?
Hapana, hapo tu kweli mtaa wa pili hadi twende na gari. Labda kama umejisikia kunisindikiza, twende wote tukitembea. Lakini hapo ni karibu sana, sio pa kwenda na gari.
Ati sasa tuende sasa, maana unajua watajuaje sasa ati kwamba mimi ndo mume wako? Watajuaje ati nina kifaa kizuri kama wewe? Watajuaje na mtoto mrembo kama wewe? Jamani, unanikosha sana roho yangu. Twende basi, hata tusichelewe, twende tunaongea, ila twende taratibu, tunanyata kidogo kidogo. Tusipige hatua ndefu ndefu sana tukawahi kufika. Mimi nataka tuchelewe ili tuongee zaidi.
Kati ya siku zangu mbaya ni leo. Da, hata sijui nafanya nini. Katunzi, najuta hata kwa nini umetoka jela. Natamani hata leo ungerudi, lakini hakuna namna. Sasa nafanyeje sasa? Nafanyeje mimi ana jamani? Nafanyeje? Sasa mimi askari namtaka, Mkenya namtaka. Katunzi na anaingia kwenye maisha yangu, anaanza kunipa masharti. Nafanyeje hapa?
Mkenya wangu maskini, sijui nitamkuta na hali gani. Sitamkuta amekasirika kweli. Si mwenyewe nilizima, niliacha nikasema nenda tu mara moja nikapunga upepo wa bahari. Ona sasa nilivyochelewa. Mara kenge naye akatokea, naye yuko anapunga upepo wa bahari. Ona sasa alivyoiharibu siku yangu. Cartoons, ona ulivyoiharibu siku yangu. Hata sijui kwa itakuwaje.
Kwa hiyo mama, inakuwaje sasa jamani? Inakuwaje kuhusu kesho? Si unajua mama, kesho naenda ofisini.
Aha, mwanangu umenikumbusha. Kuna dawa kesho nitakupa. Ukiwa unaenda ofisini, utaiweka mdomoni. Ukishafika mwanangu, hakuna mtu yoyote wa kuweza kukukaripia. Kile utakachokiongea watakubali, hawezi kukutukana, hawezi kukufukuza mwanangu. Mimi naamini hilo.
Wao mama, asante sana mamangu. Hapo sawa. Sio kuniambia niende kwa mganga. Yaani mama, hapo nimekuelewa sana. Ndio maana mamangu nakupenda. Kwanza nahisi mimi na yeye tunaendana. Sema tu wewe mama, wewe ni mzee.
Kipenzi Lazizi, kumbe umeshafika. Nimekuweka eh? Eti kipenzi, nimekuweka. Nimekuweka.